I'm Jesse Rogers. Let's get you informed. Now, President William Ruto has read the Riot Act to school heads who overburdened parents with unscrupulous levies with the excuse of non-disbursement of capitation monies. Speaking in Teso North during an interdenominational prayer service, the head of state assured that the government has already released 62 billion Kenya shillings, insisting that parents should not be charged. Leaders who accompanied the president urging him to resolve the perennial congestion at the border and the struggling cotton and rice subsectors. As Alan Ochanda reports, the Malakisi water treatment plant has been officially commissioned and will serve more than 80,000 households.
Barely a week after the opposition Azimio toured its perceived stronghold of Busia and the Kenya Kwanza team under President William Ruto attending an interdenominational prayer service in Teso South and commissioned a water project in Teso North. The president going straight for school heads and read the Riot Act over unscrupulous levies shouldered by parents, assuring that his government has already disbursed 62 billion shillings and intending to employ 20,000 teachers.
Kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa msikie kutoka kwangu, hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ili hali serikali imetoa pesa.
Some schools have been accused of belaboring parents with hidden charges like compulsory motivation fees, and the head of state's assurance could save them. Given the border towns of Malaba and Busia have great economic potential but have witnessed slow growth, the leaders implored the president to revive it by revisiting his pre-election economic charter with the county. The head of state committing to capitalize on the dry port at the border and also streamline rice and cotton farming.
Tuna msongamano mkubwa sana ya magari, utusaidie kwa dualing kutoka Kanduyi mpaka Malaba.
Zamani zile hapa Busia walikuwa wanalima pamba sana, Malaba, Malakisi, Mulwanda na zingine. We should strive to upscale the revival of these cash crops ili tusaidie wananchi.
Taongeza pesa kidogo katika supplementary budget, wewe Mary Emaase umesikia, ndio tuweze kupanua ile dry port, ndio hii msongamano ya magari iende chini na vijana wengi wapate ajira pale.
The leaders further hitting out at the opposition Azimio, accusing it of intolerance following last week's verbal attacks on Busia Governor Paul Otuoma during the Orange Party's members' recruitment exercise. The head of state nabbing some Azimio stalwarts.
Your Excellency, hawa watu ni watu wako sasa, sio kama wakati ile ingine. Hata siku hizi wanasiasa wakikuja hapa, hakuna mtu atakutusi hata kutaja jina yako, because we have told our people lazima waingie mahali wewe fanya nini huko. Kwa hivyo I'm your foot soldier hapa.
Huyu gavana wenyu ni gavana kama magavana wengine wote. Kama rais anaanguka na ndege kwa boma ya Orengo na hakuna mtu anazomea Orengo, kwa nini Otuoma azomewe na mtu yeyote? Si huyu ni gavana apewe heshima?
Mimi kama mama nalilia mambo ya wamama kudhulumiwa, sana sana watoto wasichana. Tuna huzuni watoto wetu wanauliwa kule kwa majumba zinaitwa sijui what A and B, whatever they are. Morality hatuwezi legislate, but mambo ya hizo mushrooming hospitality industries tunaweza legislate na tuone sheria imewekwa kali, watoto wetu wasichana wasiuliwe ovyo ovyo.
The president also commissioned and handed over to the county government of Busia the upgraded Malakisi water treatment plant in Teso North Sub-County, which is projected to serve over 80,000 households, up from 17,000 in Kocholia, Amagoro and Malaba town. Alan Ochanda, KTN News.
Moving on.